Hello guys, mambo vipi? Mko poa jamani vipenzi vyangu? Haya jamani vipenzi, leo nina kitu special. Itanini kwanza, yaani itaneni wote msogee hapa ndani ya TZ Fashion. Tumekuja jamani, TZ Fashion tuna jambo letu. Kwa hiyo vipenzi vyangu wote ambao wanataka fashion, wote ambao wanataka mitindo mizuri, basi itaneni wote tukae chini tuangalie mishono hii ambayo nimekuja nayo siku ya leo. Itaneni wote vipenzi vyangu. Yaani wewe kama unajijua ni mwana fashion, hebu tafuta kiti kilipo, kaa chini, alafu nisikilize mimi ninachotaka kukuambia. Lakini kama sio mwana fashion, hupendi mitindo yoyote, basi unaweza ukascroll video hii. Tubakie tu wale ambao tunataka kujua mambo ya fashion. Maana leo jamani, nina habari njema, nina habari nzuri vipenzi vyangu. Unaweza ukaniita Madam T. Kwa hiyo haya ndio majina ninayotumia ndani ya TZ Fashion. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba tubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video kila siku hapa ndani ya TZ Fashion. Haya jamani vipenzi vyangu, kuna kitu special, kuna kitu ambacho nataka nizungumze na nyie vipenzi vyangu ambao sasa hivi mnanisikiliza. Kwa hiyo itaneni wote, kaeni chini tuongee. Ndugu zangu jamani, vipenzi vyangu, leo mambo ni moto. Tena mambo ni moto, moto kotea mbali. Kuna mishono ni mizuri vipenzi, ni mitamu. Nikasema mishono hii ni lazima ni share na nyie, kwa sababu nyie ndio ambayo mnanipa mimi nguvu ya kuweza kuleta mishono hapa. Kwa hiyo nikasema hii mishono ni lazima nilete hapa. Kwa hiyo leo tuna very big special, yani katika vyote leo ndo big special na siku ambayo tuko nayo hapa. Kwa hiyo mpenzi wangu usiondoke, baki na mimi usikilize TZ Fashion tumekuja na kitu cha aina gani. Wewe kazi yako ni moja tu kuifanya, ni kubonyeza neno comment, then uka comment. Mwendo ni ule ule tu, kwa faida ya wageni ambao ndio mara yao ya kwanza kuangalia channel ya TZ Fashion. Yaani wewe hapo katika comment una comment vikopa kopa vingi kwa mishono ambayo utakayokuwa umeipenda hapa ndani ya TZ Fashion. Comment vikopa, weka asilimia, andika chochote unachojisikia kuandika, lakini pia unaweza ukatoa maoni yako na ushauri wako, kitu ambacho wewe mwenyewe unahisi TZ Fashion hatuja kutendea haki, unahisi TZ Fashion hatujaweka mshono ambao wewe unautaka. Please comment hapo tujue, usikae kimya kipenzi changu. Yaani mpaka sasa hivi uko na mimi, inamaanisha wewe unapenda mitindo, wewe unapenda fashion, na ndio maana uko na mimi hadi muda huo. Kwa hiyo unatakiwa tu kucomment hapo na uniambie, na pia usiache kulike. Mshono umeupenda wewe like tu. Ukisha like moja kwa moja tunajua kabisa mishono hii ambayo tumeiweka hapa basi tumeweza kuifurahia. Mishono yote ni mizuri, mishono yote ni ya Kiafrika na umeweza kufurahiwa sana na mishono hii hapa. Siku ya leo tutadili na mishono mizuri kama nilivyowaambieni, yani siku ya leo ni siku moja special sana. Tunaanza na maroon color. Tunadili na kitu kimoja kimoja. Tunaanza na maroon color. Huo mshono jamani una maroon, kilemba, mtandio umefit sehemu yake. Ukiangalia huo mshono ni unazidi kunakshi nakshi, yani nakshi nakshi mwanzo mwisho. Tunaenda na purple. Hebu check that dress ya purple jamani, ilivyotubu. Dress ya purple imetubu, imetulia na kutulia, yani is the best, ni nzuri sana. Twende katika event sasa. Vazi ndo hilo hapo, umepata mwaliko wako huko, hujui utavaa nini, take that. Iwe ndo dress code yako. Hapa nataka niongee magauni haya mawili yenye rangi tofauti tofauti. Tunaanza na blue, then tunakuja na pink. Muonekano wake niambie kwenye comment unaupa max ngapi aina huo wa mshono, maana imekuwekea miwili ili usiweze kuchanganyikiwa ukasema jamani, mbona ametuwekea rangi moja, nimeweka rangi mbili. Hapa tunaenda na mshono wetu mwingine kwa shilingi 35 tu unapatikana that dress jamani. Ni nzuri, ina muonekano Na hapo tunaona kwenye henga kuna rangi tofauti tofauti. Ni wewe tu mwenyewe kuweza kuchagua unataka rangi gani. Na hapa kama hapa nimeweza kuwekea rangi hiyo iliyotubu, rangi fulani hivi ya kizungu, yani rangi amazing, rangi ni nzuri na ina muonekano mzuri. Full kitenge jamani. He, mishono inajua kutufokea sana. Aisee, haya twende hapa. Tunaona hiyo ni kapo, watoto wawili wamevaa batiki nzuri kabisa ya yellow. Nilishazungumza habari za yellow jamani. Rangi ya manjano inavyotubu katika mwili wa binadamu jamani, hii rangi ipewe tu saluti, maana ni nzuri mpaka nzuri tena. Mimi nilikuwa wa kwanza, sipendi rangi ya njano. Yaani sipendi rangi ya njano, sijui naionaje. Lakini rangi ya njano ukiipatia vizuri, kuivaa, ukiivaa yenye plain, ukiichanganya, I say utakuja kunishukuru. Kuja hapa hapa TZ Fashion niambie, dada, kweli nimeamini rangi ya njano ni rangi moja nzuri sana. Yaani utaniambia madam, rangi ya njano ni rangi moja nzuri sana kuliko rangi nyingine zote ambazo mimi nilishawahi kuvaa. Tunaendelea vipenzi. Hiyo dress jamani ni simple plain color, marembo yake umeona yalivyotubu, yani is the best. Marembo yametubu na yakatubu tena. Tunaendelea jamani, mpenzi wangu usiondoke, usiondoke kipenzi. Yani ukiondoka umekosa vitu vingi. Baki hapa na mimi, usiondoke. Yani usiondoke mpaka mwisho wa video hii hapa. Ukiondoka tu, yani umekosa vitu vikali, umekosa zile trending. Umeona? Tunaendelea mpendo wangu. Hapo tunaona baibui. Mabaibui siku hizi watu wengi huwa hawapendi black color. Unakuta mtu anapenda pink, anapenda white. Umeona ni mazuri ya muonekano wa kisasa. Yaani unavaa baibui mpaka mwenyewe mtu anakuuliza ili ni baibui ama gauni. Yaani siku hizi mabaibui ni mazuri na yanakuwa na muonekano tofauti tofauti. Kwa hiyo yani unapokuwa ndani ya TZ Fashion, I say umechagua sehemu sahihi sana. Kwanza umechagua sehemu ambayo inakufaa wewe, kwa sababu ndani tu ya kuweza kuona mishono mizuri utakuwa unajifunza mambo ya fashion. Utakuwa unajifunza fashion. Yaani kama upendi fashion, I say wewe sijui ni nani, kwa sababu yani kila kitu kinahitaji fashion. Hata kama umevaa nyumbani dera, lile dera utatamani kulidesign liwe zuri, liwe na muonekano mzuri. Fuatilia tu TZ Fashion. Subscribe usipitwe na video zetu, comment, like, share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Mshono umeupenda, comment hapo. Madam Tifa, wewe unatupa sababu. Madam T, asante sana kwa mishono yako mizuri na naifurahia. Comment, niambie chochote kile. Umeona mshono hauja kufaa, comment. Ila tu mpendo wangu usije ukanichamba. Maana Watanzania usije ukanichamba. Andika tu comment, dada, mishono yako iko hivi, iko hivi, iko hivi. Usinichambe jamani. Kwa hiyo maana mimi nawaletea mishono mizuri. Kama mshono hauja kufaa, we please comment hapo. Usinichambe tu basi. Haya jamani, vipenzi vyetu. Umeona yellow color jamani, ambayo ina shining na black. Muonekano wake si mmeuona? Vazi la mtoto ndo hilo hapo. I hope katika video hii umeenjoy sana. Asanteni sana kunisikiliza. Muwe na wakati mwema.